Bwana Priva, kuelekea mchezo wa kesho wa Simba unaonaje?
Wanapaswa kutuliza pressure, wanapaswa kucheza mechi zao. Kwa bahati mbaya sana mashabiki naona kama wamekuwa wakicheza mechi zao alafu mechi za wenzako alafu ile pressure wanaihamishia kwa timu. Kwa mfano leo umeona Yanga amepata matokeo, kwa hiyo demand yao kubwa itataka na wenyewe wapate matokeo katika mfumo ambao labda wameona Yanga amepata matokeo. Kuna vitu ambavyo nimeona vina tofauti kwa upande wa Simba, sio kwamba ni wabovu, pressure tu ndio imeamua kuwatoa kwenye mchezo wachezaji, na wachezaji wamejikuta wanaharakati, wanapambana dhidi ya pressure ambayo inatoka nje. Sasa hiyo ni mbaya sana kwa wachezaji ambao hawajazoea tamaduni hiyo. Unajua kuna wachezaji ambao wamezoea pressure kwa mashabiki, lakini kwa upande wa Simba nadhani hicho kitu hawajakizoea. Kwa hiyo it's too bad kama watakiendeleza. Wanapaswa kuwa makini sana kwenye kudhibiti makelele ambayo hayana msingi.
Morrison imesikika kwamba inaonekana sasa hivi mashabiki hata wanaanza kama kuwachukia wachezaji hivi. Kuna kitu fulani, hii ina athari gani kwa mchezo na kwa wachezaji kwa ujumla?
Ndio hiko ambacho nimekisema kwamba hata ukimwangalia Dennis Kibu kuna baadhi ya nafasi alizipata, lakini unaweza ukagundua kabisa kwamba alikuwa na pressure. Na naamini pia hata aina ya benchi la ufundi ambalo nalo kwa sasa halihitaji kabisa pressure namna hiyo. Na ndio maana nimeshangaa hata baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa uwepo wa benchi la ufundi la klabu ya Simba, lakini kwangu mimi naona si sawa, kwa sababu kwa nafasi Dennis Kibu alipata, ulitaka Itima anaenda akafunge. Kuna nafasi ambayo ilitengenezwa kwa Boko akapiga nje, ulitaka Itima akafunge. Kuna nafasi ilikuja kwa Larry Bwalya vile vile. Kwa hiyo nachokiona mimi kwao ni kwanza kukubali kile walichonacho, pili kukiheshimu kile walichonacho, tatu ni kukubali kwamba wenzao wameimprove, lakini si lazima wao pia wakaimprove kama wenzao katika kipindi kifupi namna hiyo. Na mimi naamini hata huyo Morrison ambaye wanamuona labda anazingua, si mara ya kwanza Morrison anazingua, hata kama msimu uliopita kuna nafasi alikuwa anakosa. Kwa hiyo cha muhimu ni wao kuwaacha wachezaji wakafanya kazi yao. Unajua kipindi cha nyuma mtu kama Haji alikuwa na faida kubwa sana kwa Simba. Nyakati kama hizi ambazo klabu inashambuliwa, Haji alikuwa anatoka mstari wa mbele, ana set agenda, zile agenda zinabaki ndo zinajadiliwa. Lakini sasa tazama, kinachojadiliwa ni kikosi, kinachojadiliwa ni benchi la ufundi. Too bad kwao. Ndio brother.
Wajipange vipi, warekebishe wapi ili kesho waweze kusimama vizuri?
Kwanza kwenye utawala wa relax, wafanye kazi yao vyema, wafanye mawasiliano sahihi na wachezaji, wawaandae wachezaji wao kisaikolojia, wakubali kupokea matokeo yote ambayo wanakutana nayo, kwa sababu ndio mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni kuheshimu kwamba wanaoingia kule uwanjani ni wanaume 11 kama wakwako. Kwa hiyo msingi uanzie kwenye utawala kwanza, kukubaliana na hiyo hali na kujitengeneza vyema. Naamini viongozi wakiona, wachezaji wakiona viongozi wamerelax na wenyewe watarelax, haitakuwa na pressure kubwa kwao. Asante.